Hii ni sanda ya nani? Ya mwanamke. Jambo tatu.
Ndio.
Mmeshikizia wapi?
Yenyewe hii tuliona haiko.
Hamna mahala mliposhikiza.
Eh,
Kwa nini haijashikizwa? Sio shida.
lete uzi tushike.
Sisi tunaulizana sasa.
Yaani hatujashikiza kwa sababu shehe tumeona hii iko sawa.
Sisi tumesema kwamba haiko sawa, magumu mengi
Hii haina nani makadi mengi. Shikiza sasa.
Kwa nini tunashikiza?
Kwa ajili
Sasa mna uhakika upi kwamba mtaweza kunani?
Kwa sababu tuliona zinalingana tu hizi. Ili siku lazima
Haya, jambo lingine, huo mpasuo hapo mlipopasua, mmeona ni mahala stahiki sana?
Ndio.
Hmm?
Ndio.
Narudia tena, mmeona ni mahala stahiki sana.
Ndio.
Na
Ndio.
kwanza sanda yenu mmeipeleka vile vile mraba kwa mapana na marefu sawa. Mapana na marefu yamekaa mraba.
Kitambaa shehe.
ilikuwa kifupi kitambaa, ilikuwa nani, ilikuwa kibaya, ilikuwa kirefu.
Kitambaa hiki kimekatiwa vibaya.
Mlikuwa mna wajibu wa kutengeneza ikae kwa uhalisia,
Yaani tumeitengeneza sana. Unaona mpaka taa.
sio kweli?
Sio kama ni urefu, na mimi kwa nani kitambaa kirefu kimetoka kwa
Ule upana uliobakia huko wa nini?
Hiki ni
Kwa mfano mimi naweza nikalala hapa, sawa? Naweza nikalala hapa katikati ya sanda yetu ni hapa, sawa? Hivyo ni hapa, sawa? Sasa mathalan tukileta hivi sasa ili tupate sikio, umenielewa? Umenielewa? Eh? Sasa ndio maana nilikuwa na hoja hii, sema tumekata sawa sawa, ndio sawa sawa, ndio nilikuwa na maana katikati ni hapa. Tunahitaji sasa sikio
sikio sina
hapa, tulipoileta sanda sasa, sanda imekuja hapa,
Ila ina maana uzi kadogo haka mtu
sikio mkato huu unatakiwa baada ya kunanii sanda mnakisia katikati ni wapi? Sawa, tayari na kwa utaratibu huu, ina maana kichwa kama kiko hapa, ule mpasuo unatakiwa fanya nini? Ukae hapa. Sasa ya nini ya sikio ili ikishawekwa kwenye mwanandani panafanya nini? Panaachishwa. Sasa hapa sikio limekuja moja kwa moja mpaka upande wa pili nini wa sura ya marehemu.
fika huko
Ndio tulivyojidanganya sisi katika.
Sikilizeni niwaambie, yaani hapa kuna kama mnataka twende moja baada ya jingine, twendeni tu muone jinsi mlivyoboronga, yaani ambaye ni jambo la kuwaumiza mlivyoboronga. Sawa, tukisema hapa tu nimefanya tu kwa mfano, sawa, lakini tukishasema kwamba tujalie kwamba ndiye hapa, bado huku tena hata ile maki ya kubakia kwa ajili ya kufunga kamba haipo.
Huyu tunausogeza hivi sasa. Huyu mshika dotani.
Sasa mkisogeza huku ina maana mnakuja, ndio maana niuliza mbona huku mmeacha sehemu kubwa,
Katikati shehe. Ndio maana akakwambia shuti hii iko mraba.
mmekwenda na mraba, kwa nini msisababishe tukikaa ile mstatili ili ionekane inakaa vipi?
Kwa hiyo labda tupunguze. Punguzo upande
Kwanza naleta hoja ambazo mjue mmekosea wapi. Nilikuwa na hoja wanasema tuko sawa, nikamwambia kwanza hiyo imekaa mapana na marefu sawa, alafu kwa nini huu mpasuo umekaa mbali zaidi? Kwa sababu senta ni hapa. Kama senta ikiwa hapa, ukija kukunja, maana yake hii kambi hii sana imekuja mpaka shavu la nini la kushoto.
shabu kwa mraba
Sasa huo mpasuo unapatikana vipi kwenye kaburi pale?
kwa
Unaona?
Alafu pili, kama mmekadiria ni sanda tuchukulie labda kwa ajili ya mtoto mdogo, sawa, ni sawa, lakini lazima ipatikane eneo ambalo itabakia kwa ajili ya nini, ya kufunga, sawa. Kwa hapa hapa mlipokata, tukishazungusha, unaona mshono wake unakuja mahali ambapo tutafanya nini, tutakuja tutafunga. Sijui umeelewa vizuri. Kuna haja ya maelezo mengine? Kwanza tuko hapa, maelezo haya si yanatosha kuona kitu gani ambacho mtakiwa kufanya marekebisho.
Hapo tukirekebisha inaonekana mstatili.
Ndiyo, mstatili sio mraba.
Sio mraba.
Hakuna mwanadamu aliye mraba, sawa. Tumemaliza hapo, mmeelewa vizuri.
Tunakwenda.
Sasa mlikuwa mnasema soda mtanunulia nini sasa? Mimi nimeshakunywa.
Tupunguze kabisa.
Aione kwanza hiyo. Aione kwanza kabisa na hii. Rekebishe kabisa. Aione kwanza na hii alafu.
Yaani kumbe leo soda ngapi hapa? Soda saba.
Na miswaki au na kuonyesha kuna miswaki, kuna
Eh? Hii ndio ya msingi kwanza hii.
kuna bosi hivi.
Mtanionyesha inshallah.
Ndio katikati. Ya katikati. Shika ikafu kama chini. Ya katikati.
Jambi ngapi? Jambi mbili. Hizo zipi hizo?
Jambo hizo hapo.
Anda iko wapi?
Ishikizi. Ili gauni. Ushungi wapo
Hebu nipisha. Toa nani. Shungi huwa inawekwa chini ya nini?
kwa chini, mimi naona kwa chini, sio kwa ndani. Kuna style.
Umeelewa vizuri?
Na mimi kwa ndani.
Mimi nimeweka ndivyo sivyo. Shungi inatakiwa ikae,
Kwa chini, kwa chini. Ile inabaniwa hapa pale.
alafu pana kinanii hivi, mnakuja mnafanya nini? Mnafunga. Sawa. Mmebana wapi na wapi?
Kwa sababu shungi ndio tumebania hapa. Kwa sababu ikitumbukiza tumebania hapa. Hapa
Sasa muitoe muiweke kwa huku, sawa?
ndio juu kabisa.
Sawa.
Sasa ndio sasa.
Hebu sogeza kidogo, inua kwanza. Inabidi hii shungi itofautiane kidogo na nini na mpasuo, ili baadaye visije kukinzana, sawa? Umeelewa vizuri? Shungi hii isifunike sehemu ya nini ya mpasuo. Shungi iingie ndani kidogo. Rudisha sasa. Achia hapo. Sawa. Kwa hiyo hapa inabidi mnashikiza maeneo haya, sawa? Mpaka hapa hapa.
Ilipo
Hebu achia hapo. Imeshikiliwa na nini?
Ameishikiza. Tumeshikiza.
Kwa juu. Mimi nahitaji hii hapa irudi. Nahitaji hapo kwenye shingo ili pakae vizuri, sawa? Kwa kuwa hii inafanya nini? Sinakunjwa, itakunjwa ili mwili kwanza fanya nini?
itafungwa. Kwa mwili na
Unawekwa, sawa. Kwa hiyo mwili ukishawekwa, kinachoanza kukunjwa ni nini? Ni anda, sawa. Alafu baadaye nini? Gauni. Huku panabanwa huku huku na huku panabanwa kwa huku, sawa. Alafu baadaye ndio inakuja huku na ingine inakuja huku, sawa. Lakini pamoja na hayo pia hii inaonekana ni sanda ya mtu mzima, sawa. Ni sanda ya mtu mzima. Kwa hiyo ni sanda ya mtu mzima, Bado kuna mushkeli wa huu nini mpasuo.
Basi
Zingatieni sana swala nini la mpasuo, ili anayevika sanda ndani asipate shida ya kuanza au wanauzika wakiwa kwenye ndani wasianze kupata shida kutafuta kujikuta tena hii imenani. Sasa hapa inatakiwa si mwili umeshakunjwa, sawa, na huku umekunjwa, sawa. Hapa si panakuwa hivi, sawa. Sasa kichwa ndio kije mpaka hapa, bado sehemu ya kufunikia inabidi hili gauni lifanye nini, kwa kuwa bado ni parefu, lifanye nini, livutwe.
na mchana tunaongeza.
Ehe, na vile vile mpasuo fanye nini, uongezwe, kwa kukisia kwamba kawaida mwanadamu anapovaa, ina maana hapa ndio mwisho wa nini wa mabega yake, si ndivyo?
Ongeza.
Ina maana kichwa kitaanzia hapa kuja huku, sawa. Sasa kama kichwa kitaanzia hapa kuja huku, ina maana sehemu ya ukinga itakosekana, sehemu ya mpasuo mtakuwa mmepatia, lakini kichwa kitakuwa kina sehemu ya nini, sawa.
Ndio.
Unaelewa vizuri? Kamba ya zile nini gloves zenu na hiyo miswaki, mbona mipana sana? Mbona mipana sana?
Hapana sana.
Inatakiwa ipunguzwe kiasi ya kuweza kuenea kwenye nini. Sawa, umenielewa vizuri? Kwa hapa hamjakosea sana, ni namna ya hiyo gauni kuishusha, sawa, ili patikane sehemu kwa ajili ya kichwa na nini, sawa. Umeelewana? Hii isogezeni huko ndani.
Hapana, hii inasogezwa kwa sababu huku jambo bado ni jambo ziko.
Kwa hiyo muitengeneze kwa katikati.
Hebu rudia kwa huko share. Hebu rudia hapo.
Kwa hiyo huu mpasuo utakuwa uishie sawa hivi.
Rudia hiyo katika.
Kwa mfano ishusheni,
Sikutaki.
Kufungwa kwa kitu ndani.
sawa.
Lakini nafasi.
Unaona hapa ilipokaa, sawa. Maana yake ni kwamba imeshashusha, maana yake kichwa kitakuja mpaka hapa, sawa. Unaelewana vizuri? Bado hapa utakuwa kuna maji ndogo sana.
Bado tuna nafasi tunaweza tukaishusha tena.
Tuchane bado nafasi.
Kwanza tunafuatilia ili tushushe kwanza,
Fuatilie kwanza hivi
Shusheni kwanza.
sawa.
Hapa tuongeze mpasuo.
Hapa sio mbaya. Kwa hiyo hapa inaweza ikapasuliwa mpaka hapa,
Tumalizie.
sawa. Inapasuliwa mpaka hapo, si ndio? Kwenye mabega, kwa sababu kichwa zitakuja mpaka hapa. Kwa maana hiyo, huu mpasuo unaweza ukakubaliana na sehemu ya nini ya shavu, sawa. Sisi tumeelewa vizuri? Ina maana huu mpasuo kichwa kishaingia hapa, tujalie kwamba kichwa kitafika mpaka hapa, shingo na nini, shingo silipo hapa, sawa. Tujalie kwamba hapa tayari mabegani, sawa, shingo na nini na mabega, sawa. Shingo kwa inaweza tukakadiria likawa hivi hapa, tukakadiria kwa nini kichwa. Kwa hiyo huu mpasuo hapa unakubali kwenye nini, kwenye shavu, sawa. Kwa hiyo hili gauni na mpasuo, mpasuo uwe juu ya nini ya gauni, isiende nini sambamba mkapasua na gauni, hapana. Si umeelewa vizuri? Nimeeleza vizuri. Kwa hiyo irekebisheni ikae hivi. Hii sanda nyosha. Nyosha kwanza jamvi mbili ikiwa zinatangulia. Jamvi liko wapi?
Kwanza
Mbona hapa mmepiga uzi
kwenye
amba?
anda hii tumeibana pamoja na
Mhm.
Sasa hii mnakadiria ni sanda ya mtoto mdogo, sanda ya mtu mzima, sanda ya nani?
Tuseme ni mtoto wakati, kwa sababu katika ile mita hiyo katika tunaona vile tulivyopima
Mita 4 zote.
mita 4 zote
Nyinyi hamkupaswa mtengeneze kwa mapana haya mraba. Mraba si kipimo sawa, haiwezi kubali.
sawa, mraba ndio sawa,
Sawa, lazima ipime kwa mstatili, sio mtapata kipimo. Sasa hapa hamwezi kupata kipimo sahihi. Sawa,
mstatili
pima vipimo vya mstatili kupata kipimo marefu. Sawa, lakini sasa hii mapana na marefu, sasa ndio maana kameishia hapa. Umeelewa vizuri? Kameishia hapa, bado kuna sehemu ya kufunga ya hilo, na hata huko sehemu ya kichwa kifuniko, maana kwamba sehemu ya kuingia kamba ikakosekana. Hata kama ni mtoto mdogo sana, ukipata nyuma hizi sawa, mpana zaidi haiendi sambamba na urefu na mapana.
marefu
Sema mtengeneze kwa picha halisi. Mwanadamu ana mraba na mstatili,
mraba mstatili, yaani urefu
hata kama mtoto ni mstatili, maana mraba ni kipimo cha upana na urefu sawa.
sawa sawa,
Sasa nani mwenye upana na urefu sawa katika binadamu?
hamna
Kwa hiyo mtakiwa mfanye marekebisho, sanda hii muifanye iwe ni mtindo wa mstatili, uende sambamba na uhalisia. Sijui umeelewa vizuri. Nimekosa soda. Fanyeni marekebisho haya mwanaume,
Mwanaume.
ya mwanaume
mtakunja wenyewe. Twende kwanza hapa. Bora hata hapa pamekaa vizuri,
Ameivuta.
bora hata kidogo imekaa vizuri sawa.
mstatili sio mraba,
Sasa mara nyingi huwa kuna shida kwenye kupasua. Sawa, senta ni hapa, ndio. Kwa hiyo naomba kitambaa hicho tujalie kwamba ndio, au usikunjue, kunja tu hivyo, kikunja tu hivyo, tujalie kwamba halo, asalamu alaikum. Naona hapo ulipoishia hapa ilivyokaa, ina maana hapa ndio mwisho wa mwili wa nini wa marehemu. Maana yake kuanzia amekuja mtu nini kichwa. Sasa ikiwa kama haya ndio mwisho wa mabega, ina maana kuna shingo na kichwa. Hapa sehemu ya kufunga kichwa inakuwa nini imekosekana. Sawa, tumeelewa vizuri. Kwa maana hiyo, mbali na hiyo, tujalia haya, hichi ndio kichwa. Sawa, hata kama tukikunja hapa, twende tuna zote tatu, zote tatu. Kwa mujibu wa mahesabu yenu nyinyi, kwa sanda hii inaonekana Na hapa mlipokata, tukija kwenye uhalisia, kuja kukuta huu mpasuo umekaa katikati ya nini ya. Kwa hiyo tutakapoanza kufanya nini, kwa sasa itakiwa mshono kidogo kufanya nini,
Hii
ikae isogeze kwa huku zaidi, ehe, ikae levo, sawa.
hapa ikingepata itafikia hapa.
Kipimo wewe unaangalia kipimo cha, ndio maana nisema kuwa na nini na mustatili uwe na nini na urefu, sawa. Sasa hapo hivyo hapa inabidi kwanza fanya nini, hapa imeongezeka zaidi, sawa. Si tunasema ni mtoto mdogo, iongezeka zaidi ili nini, ule mshono ule mpasuo uweze kufunika nini begani, sawa, uishie kwenye bega, sawa. Ukishia kwenye bega itawarahisishia hata wanaoivisha kufunga wawe makini sehemu ya nini ya shavu, na wale walioingia kaburini kuzika iwe rahisi wao kuachia na pale, sawa. Kwa hiyo ipatikane na uwezekano wa kitambaa kupakia huko na kufunga ile kidogo. Ndio maana sanda haitakiwi kukatwa kwenye kimo cha urefu wa mtu, kama kama itatengeneza kizidi huku na kizidi na huku. Umenielewa? Hii sio mbaya zaidi, ila tu huu mpasuo kidogo ungesogea hivi badala hapo ulipo, maana kikunja kichwa vizuri, kama ni kichwa kweli cha binadamu kikaa hapo, utakuwa na mapungufu ya kukosa sehemu ya kufunga. Lakini pili, huu mpasuo unaweza kuja mpaka puani, na sisi lengo letu ukae sehemu ya nini ya sawa. Unaona ile ya kina mama ile, hebu jaribuni angalau mweke picha ya nini ya urefu badala ya mapana. Hii haina picha nzuri, sawa.
Hapa kidogo
Yote ni moja, ziko ngapi? Tuangalie moja, ndio tutatolea nini mfano.
Kwa sababu hii ina marekebisho madogo.
Kwa hiyo tukikunjua hii hapa, tukikunjua gauni, ndio hebu kunjueni kabisa, kunjue
Ndio.
Sasa mnaona mistake ya hapa kuweka nini mpasuo. Mpasuo umekaa mbali zaidi na sehemu halisi. Kosa la kwanza hilo, mpasuo uko mbali zaidi na mahali unapotakiwa ukae. Lakini pili, mmepata mraba na mwanadamu kwa kimaumbile si mfupi kwenye mfumo wa mraba, sawa. Mmepata mapana na marefu ya sanda vile vile na urefu sawa. Kwa hiyo inatupotezea ile picha ya uhalisia ya ubinadamu. Lakini pili, hii gauni mmeivuta juu zaidi Kiasi ambacho kama hapa ndio mwisho wa mabega, sawa, si ndio? Mnamvisha kichwa kinaingia hapa hapa, si ndio kama mabega, sawa. Kichwa kitakuwa huku huku, mnafungaje huku? Si mmenielewa vizuri?
Ina maana kichwa
Ni hivi, kawaida hii si gauni anavishwa, sawa. Kama gauni anavishwa, maana yake ni kwamba mabega yanaishia hapa, sawa. Kwa hiyo kuanzia hapa kuja kwenye shingo na nini na kichwa, sawa. Hata kama tujalie mtoto ni mdogo, hili eneo kwa kuweka shingo na kichwa linatosha? Si mmenielewa vizuri? Inatosha? Haitoshi.
ilitakiwa ishuke.
Nasikiliza jibu mtalipata kwa mujibu wa hili ninalolieleza, sawa. Kichwa kishafika hapa, huku mnakunjaje? Mnaifungaje? Na sisi tulisema sana lazima ipinde kwa urefu wa mwili wa marehemu, lakini izidishwe sehemu ya kichwa na nini na miguu, ili patikane sehemu ya nini ya kufunga. Sawa, hapa hamna sehemu ya nini ya kufunga. Halafu huu mpasuo huu kwa hapa mlipoweka, lete hiyo sana
Sasa anakatwa
kwa namna mlivyoweka, tujalie hichi ndio nini kichwa sasa cha nani, cha marehemu, iko hivi, sawa. Tukija tukaikunja sasa hii, mnaona huu mpasuo unakuja kwenye shavu la pili, sijui umeelewa vizuri. Mpasuo umekuja upande nini wa pili, na huu mpasuo wetu unatakiwa ukae hapa, sijui umeelewa vizuri. Mpasuo wetu unatakiwa ukae hapa, si hapa ndio tumeshamlaza shavu lake, si hili. Sasa mshono unakuja hata kama uje hapa katikati, ndio lengo mpasuo ukae kwenye shavu, sawa. Eh?
Lakini labda tukiona ile kitambaa kidogo, ina maana kile kichwa tumekipenda kwamba kitambaa ina maana tutakuwa tumeitandika huo mstari
Ni hivi, tuko pamoja. Mimi nazungumzia uhalisia. Hii nyinyi mkishakata hivi mkaipeleka kwa wale walioosha, sawa. Baada ya kuosha wameshaweka mwili wa marehemu. Sasa kinachofuatia ni nini? Kuvalisha. Hii kwanza inakaa pembeni, anafungwa kwanza nini ile anga, sawa. Alafu baadaye inakuja inafungwa hii gauni, sawa. Inabakia jamvi hizi mbili, wakati wa mwili wa marehemu ubakia nini? Kichwa na shingo, sawa, kurudi chini, sawa. Sasa hapa penye mpasuo tunajalia hichi ndio nini? Kichwa, sawa. Tunapofunga sasa ile sanda yetu ili kuja kufikia hatua ya kufunga sasa hizi jamvi mbili, huu mpasuo unatakiwa ukae saizi ya nini? Saizi ya shavu, sawa, kiasi ambacho hata wale wanaokwenda kuzika wanafungua kamba zile, wanatakiwa sehemu ndio ya kwanza fanya nini, wanaifungua na kuacha nini wazi. Sasa hapa ni kitambaa kitupu mtu hapa, ina maana kama tukijalia tu kwa ufupi jinsi ilivyo hapa ilivyo, kwanza tujalie kwamba hichi ndio kichwa, gauni letu limeishia hapa, si ndio? Gauni limeishia hapa, tunajalia hii ndio gauni imeishia hapa, sawa. Na hapa ndio kichwa na nini na shingo, sawa. Haya, mabega yameishia hapa, tunakuja tunazungusha nini, vuta. Haya, kichwa kimebakia hivi, sawa. Na ingine natakiwa tuivute mpaka ifike saizi ya nini, wakati tunachomeka huko, hii sanda ibakie hapa, yani ule saizi ya nini ya mabega anapokuwa imelazwa, saizi ya nini ya mabega, mwisho wa nini wa bega, ndio panatakiwa kwa ndani yake papatikane nini mpasuo ambao baadaye utafanya nini, utaachiwa. Sawa. Sasa hii mmeishona mapana sana, marefu sana, yanakosa yanasababisha tushindwe namna ya kuliweka jambo letu vizuri.
Hilo moja. Lakini jambo la pili, katika upasuaji mtakaozidisha hii itabidi mfanye nini marekebisho, kama nilivyowaambia wenzenu, kuitoa kwenye system ya mapana sawa, mje mlete kwenye nini mstatili, sawa, ndio vipimo vitakaa vizuri kwa kila kitu, lakini kwa hivyo mapana sawa na marefu sawa, utakosa inawezekana hata maelekezo mnayatoa msielewe kutokana na mazingira ya kitambaa jinsi ilivyo. Sawa, lakini tujalie tu kwamba hii hapa nusu futi, nusu mita, hii inakuwa futi moja. Tuchukulie kwamba nusu futi hii ni sehemu ya kichwa na nini na shingo, na kama ni sehemu ya kichwa na shingo, kufika hapa kichwa maana mpaka huko hakuna ziada, lakini tukitumia mstatili tunaweza tukafanya hiyo hiyo kwa vipimo vya tunajalia kama ni mtoto mdogo, kwa hiyo vipimo vyake vitakaa vizuri. Sawa. Sasa nyinyi mlikuwa mnasemaje kuhusiana na hapa?
Yaani hii imekuja kwa sababu kwanza hatukuwa na ule kile kipimo cha maiti mwenyewe, hatukuwa nacho. Yaani kama tungekuwa nacho tunapima urefu wa maiti alafu ndio
Kwa mujibu wa kitambaa hichi ndio nasema mngefanyia mpango wa kupunguza sehemu moja ili kikae kwa marefu. Haya mambo mngeyapanga vizuri. Ndio maana nilisema yoyote atakayekuwa na jambo lolote aseme, tuje tufanye nini, tutoe ushauri. Sawa. Sasa hii nakuombeni mfanyie utaratibu wa kuipunguza ili kwa mstatili, sio kwa nini kwa mraba. Sawa, tutapata hiki tunachowaeleza. Lakini kwa sasa ikiwa kama kila mmoja atatoka na picha hii, ina maana mpaka huko ndio umeitwa unajua nani au Sanda
Tunaweza tukaipima humu
mnaweza kwa kuwa huku mmeshakata mpasuo, mnaweza mkatoa kipande hicho mkabakiza hichi hapa, mkapiga mahesabu. Inabaki hivi basi tunaweza tukatumia sawa, ile ya kiume ndio yenyewe.
Hapo
Mwanadamu bwana huwa hana mapana ya sawa na watu wake. Na hii pia mmeinyima hapa sawa, kwa sababu tunajalia kutokana na marefu haya kichwa kinaweza kikafanya nini kikaishia hapa, na hii sehemu imebakia nini ya kufungia. Sawa. Kwa hiyo mpasuo unatakiwa fanya nini uingie zaidi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa urefu huu uko vizuri, kwa mapana haya yako vizuri, lakini kwa mkato huu maana yake sehemu ya kufungia kichwani inaweza sijui umeelewa. Kwa hiyo inatakiwa muweze kukata. Sawa. Ingetakiwa mtu mmoja kati yenu mkapima vipimo hapa.
Tumemaliza eh? Haya.
Kassim yuko wapi?
Maelezo hii ni nini? Mshungi, ehe.
Na kamba.
Sawa. Tayari. Sasa hapo marekebisho kidogo tu. Sawa. Marekebisho kidogo kwa namna mlivyoweka. Mfano hapa ndio tuna mwili wa marehemu. Kichwa mnatarajia kinaweza kuishia kichwa kinaisha Maana mkato huu ni kwa ajili ya shingo na nini na bega. Haya ndio mabega, sawa. Maana yake kichwa itaanzia itakuja huku. Sasa sehemu ya kufungia huku juu inakuwa
Kwa hiyo tumeshusha chini.
kwa sababu kitambaa kidogo, mngepima kwa mujibu wa kitambaa.
Gauni imepanda juu, gauni imepanda sana juu.
Hilo moja, lakini la pili, huu mtandio huu, sawa, mnatakiwa musogeze kidogo pembeni, ili huu mpasuo uwe sambamba nini, sogeza hivi. Kwa sababu gani? Ngoja kwanza niwaambie namna hii. Kwa sababu gani hivi mlivyoifanya hivi na huu sanda haitakiwi kuwa na mpinzani, sawa? Kwa mfano tujalie hichi ndio kichwa, sawa, kipo hapa, sawa. Kichwa kiwezi kukaa hivi. Nani anayevaa gauni namna hii?
Kinyosha.
Kuna mtu anavaa gauni lake linaanzia kishavuni, si mabegani. Kwa hiyo mimi najua hapa ndio kwenye mabega ya mwili wa mtu, sawa. Kwa hiyo hapa ni kichwa na nini na shingo, sawa. Tayari hapa kwa kichwa na shingo, unaona kichwa kimezidi, sanda imekuwa fupi, mwili unatokeza mpaka. Na kwenye maelezo niliwaambia, mnapima urefu kwanza wa nini wa marehemu, pamoja na kipimo cha urefu wa marehemu lazima mzidishe miguuni na wapi na kichwani kwa ajili ya kupata sehemu nini ya kufunga. Sasa hilo nyinyi hapa hamjalifanya, sawa. Halafu ni vizuri huu mtandio, sawa, ukae sambamba na nini na huu mpasuo, sawa, ukae sambamba na nini na mpasuo, ili nini tutakapo na kawaida si inaanza kutengenezwa nini anda, sio inaanza kufungwa, sawa. Alafu baadaye mnakuja mnafunga hivi, sawa, na huku, sawa, sio inakuwa hivi, alafu baadaye ndio inakuja hivi, ndio taratibu. Kwa hiyo kwa hapa haka kama mpasuo ule ili nini, kwa mahesabu haya kwa mujibu wa kichwa chetu tunalenga kupata nini shavu, sawa, ili ikae nini sawa sawa. Kwa hapa kidogo unatakiwa muongeze hivi, sawa, kwa ndani, ili patikane sehemu ya mpasuo ikae sawa sawa na nini na shavu, sawa. Umeelewa vizuri? Fanyeni marekebisho ili ipatikane urefu wa nini wa sanda. Hii bado hivi inakaribiana mraba na mstatili kidogo. Fanyie marekebisho nyinyi, tujalie kwamba hii ni sanda ya mtoto mdogo, sawa. Kwa sasa ifanyieni vipimo, iwe na sehemu ya chini ya kufunga na sehemu ya kufunga juu, na mpasuo wake ufanye nini sawa sawa, sawa. Hivyo ndio tunaelewana.
Kwa hiyo mpasuo
Mwili ukishaingia humu ndani, sawa, maana yake ni kwamba kinachotakiwa hapa ni kupatikana kichwa kimeshakaa hapa, lazima upatikane ule mkunjo na shavu likae nini, sawa.
kwa hiyo huu mpasuo tuweke
Mpasuo mnaweza mkaongeza tu urefu wake.
kwa hiyo kama urefu hapa tuongeze mpaka
Kwa mfano kama hivi gauni ndio hivi, sawa, gauni ndio hivi, sawa. Sisi tufanye hivi, sawa. Sogeza kwa chini,
hebu vuta huko chini.
sawa. Yaani mshono mpasuo usizidi bega, ishia hapa kwenye bega, sawa sawa. Alafu ndio inakuja inaingia nini shingo. Sawa. Kwa hiyo hapa sasa, hata mtu akishalazwa hapa atakiwa huu ushungi, maanake unajua kwamba hauendi sambamba na nini Kuna kule na sawa. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa hapa ni baadaye, si ndio? Kichwa kinafunikwa, alafu baadaye hii imeshakunjwa tayari huko na huko, inabakia sehemu pia inafanya nini hapa panabakia nini wazi, sawa, na kubakia sehemu ya kufunga, sawa. Kwa marekebisho mtayafanya hivyo, sawa. Ya kiume
Sawa.
Ina maana kwa upande wa nani wa heshima kidogo mmekwenda vizuri, wamezingatia mstatili, lakini wengine wamekuja na mapana yao vile vile. Hapa maana mpasuo ikiwa kwenye nini, sawa sawa. Marekebisho ni kwenye hii hapo, sawa.
Au manyuzi. Umeanza tena kuchanganyikiwa tena wengine.
Hamna wembe.
Hiyo ilivyokaa.
Haya, tukunjueni ndio wapanda milango mbili ndio hizo, alafu hii ya raundi na hii ndio sasa. Marekebisho kidogo, marekebisho ya hapa ni kwamba hii imepandisha sana huku kiasi ambacho hata kama mwili wa marehemu ukiingia mabega si yako hapa, sawa. Na hapa na kichwa na nini na shingo, sawa. Mtakosa sehemu nini ya kuingia kamba, sawa, kuingia kamba ya juu. Sasa fungueni hii kamba, alafu tumtoe maelekezo.
Kama cherehani.
Vuta. Sasa badala ya kukaa hapa Hapa tunakadiria mabega, hapa ndio mwisho wa mabega. Sasa tukua ni mabega kuja si nusu futi kabisa. Sawa. Sasa kama ndio hivyo, eneo katabakia na kufunga hapa kwa tabu sana. Huu mpasuo uongezee, sawa, mpasuo uongeze, lakini hapa kwenye shingo badala ya kubania huku, sawa, ili mkazie upande kwa nini kwa ndani, sawa, kwa sababu hii si baadaye ata huku patabanwa na patabanwa, sawa. Sasa nikishonea huku maana kwamba kutabakia kitambaa kile cha kibaribari hapa, sawa, na hiyo inatakiwa ishikwe. Umeelewa? Mnashikizia jirani jirani tu hapa, ili nini, si ndio shingo linaanzia hapa, kwa ipatikane uwezekano wa kuikunja vizuri, sawa. Kwa hiyo na hapa muongezee mpasuo.
Na hii tu
Sasa mifano sikiliza, sasa hapa ukianza kuifunga hivi mpaka nani katika kuingia kufunga kamba
Hapa shingo.
ya kiume ongeza nini mpasuo, sawa, ili ibakie sehemu ya nini ya kufunga, ongeze nini mpasuo. Kwa hivyo mabega yameishia hapa, kichwa kija mpaka hapa, bado utakuwa kuna nani. Sasa tuta kwenye ile sanda kubwa tumeifanyia kazi ile kwa ajili ya ile mdoli, tutapata uhalisia nini nasema ni kitu gani. Sababu kuna wengine unakuta wamekata kiasi ambacho mkianza kuikunja sana ule mpasuo unakuja huku shavu la kushoto, siku nyingine yalikuwa saizi hii. Sasa inabidi uwe makini sana mazingira haya, sawa.
Kwa hiyo sasa hiki kipimo kipi cha kuzingatia hapo kutokea, yani kama unataka kupima unapima hivi viwili au kimoja na nusu?
Wapi?
Yani kwa mfano hapo ukishavaa saizi yangu unataka sasa kupasua, unatakiwa hivi usikosee, unatakiwa upime viwili hivi au kimoja na nusu
Kwenye mpasuo.
Si sanda unaangalia mwelekeo, kwa sababu mwili wa marehemu huwa unakaa katikati ya nini, sawa.
katikati ya sanda.
Sasa kama mwili wa marehemu unakaa katikati ya sanda, unapima saizi ya shingo kuja kwenye nini, kwenye bega, ndio unakadiria hivyo, sawa. Unakadiria hivyo. Kwa mfano sehemu mwili umekaa nini mwili, sawa sawa. Kwa hiyo unakadiria ukikata huku zaidi, ukikunja lazima ikuje huku, kwa hiyo inabidi uongeze zaidi kwa ndani ili ukunje tukunjie hapa kupasua. Kwa hiyo hata wale wanaingia sanda haitawapa shida ndani, hata wale wanaingia kuzika hawatapata shida maana kuna wengine wanafikia tu mpaka na wanafungua kichwa kizima kinabakia wazi kutafuta huo mpasuo, kukosea tu ukataji wa sanda. Kwa hiyo kipimo cha wote pamoja na kitu baada ya kuona hivi, tutaingia darasani, tutatafuta ile sanda moja kubwa kwa ajili ya nini, ya uhalisia, ndio tutapata. Na hii kamba inabidi uisogeze mpaka huko mchani, Sawa, kwa sababu hapa mlipoiweka maana yake kama kwa utaratibu, ngoja kwanza, kwa utaratibu wenu wa sanda ndio hii, maana yake hapa sanda inafunga pia nini ya kichwa, inafunga kabisa hapa, sio huku. Sawa.
Na huku na kule pasogei.
Kamba ikae mwisho mwisho kabisa, mwisho basi.
Kwa hiyo
Sasa hapo maana yake ni kwamba hapa ukifunga unafunga tu kwenye ncha, lakini kwa hapa ukifunga lazima upite.
Imeipunguza upana.
Urefu.
Nimeona sasa kama tuliopata tulikuwa tunafunga pua.
Imepunguza upana. Hiyo anda sasa ichomekee kidogo. Kidogo. Basi, sababu hapo si ndio anabakia sehemu ya kufungia. Ila hebu fungua hapo. Kukazia kamba, sawa? Kamba mwe mnakazia humu. Hapa na hapa isiwe huku, sawa? Kazieni hapa. Nimesharekebisha. Imekuwa na marefu. Hebu hii rudisha nyuma mtandio. Basi. Sasa inakuja na mfunika hivi. Msiweke saa ya sanda. Kazieni hapa na hapa. Kazia hapa na hapa. Huko kwingine simesha kazia kazia.
Huku tulisubiri kwanza kama kuna mapungufu ili sindano silikuwa nayo. Sindano simekupa mimi.
Mimi hapa nilikuwa na sindano.
Hiyo nani ya anda mtaibana, sawa, ili si stop. Katikati. Katikati.
Inakukosolewa.
Hii imeshapunguza upana.
Wenzetu huko wamemalizia zile za kina mama kabisa nne zile. Sisi pia
Shauri yenu wenyewe bwana.
Tunajifunza sheria.
Wala haina shida. Ni kwamba soda mmezikosa, ndio kinachosikitisha ni hicho tu, lakini mengine yote wala na ile ya kike mmerekebisha pia. Jamani, baada ya marekebisho naomba mkuje tuje darasani. Muda nao umekwenda sana.